Kenya kwisha government ndio iko kwa power. Kweli ni Kenya kwisha. He, wanasema hivi: Kenya receive Kenya shillings 400 billion for funding the bottom up agenda. Kenya receives Kenya shillings 400 billion from the Africa Export Import Bank to fund the bottom up agenda. Kenya receives Kenya shilling 400 billion from the Africa Export Import Bank to fund the bottom up agenda. Unasikia? Kenya wamechukua loan kwa mabanki ya Kenya. Unaona? Wamechukua loan kwa mabanki ya Kenya. Au wamechukua loan kwa Africa Export Import Bank. Wamechukua loan ya pesa ngapi? Wamechukua loan ya 400 million. Hiyo ni loan ili waendeshe na agenda yao ya bottom up. Agenda yao ya nini? Bottom up. Agenda gani ya bottom up? Agenda ya kupea mwanamboga pesa afanye biashara ya 500? Ukweli tulichagua Kenya kwisha, na Kenya inakwisha. Hii ndio Kenya kwisha. Hani unachagua watu ambao wamekatwa makende na kichwa. Unachagua watu ambao wamekatwa makende na kichwa, akili. Unachagua watu ambao wana believe mila yao ya kukata makende ndio inaongoza, si akili inaongoza. Na wamejaa nchi ya wazungu wajakata hizo makende, na hao ndio unasaidia maloan, au ndio unasaidia na kila kitu, au ndio unaongoza hapa nchi ya wazungu. Uenda Amerika wajakatwa makende na wanaongoza. Europe wajakatwa makende na wako mbele. Hii ndio sasa kiongozi ya Kenya kwisha. Unasikianga. Si naongea vibaya, mtu anasema unatumia lugha vibaya. Si lugha vibaya. Si hapa Kenya unatuambia huwezi ingiza watu kwa government wale ambao hawajafanya nini? Hawajatayarishwa. Huwezi waingiza kwa power.